Mtu mmoja amekamatwa Ijumaa kwa kushukiwa kuhusika na mauaji ya kikatili ya mrembo wa nchini Kenya Starlet Wahu Mwangi. Wahu mwenye miaka 26 anadaiwa kuwa ni mdogo wake na mchungaji maarufu wa Nairobi Victor Kanyari, na hadi mauti yake alikuwa pamoja na John Matara ambaye ndiye mshukiwa mkuu. Mwili wake ulikutwa kwenye apartment inayotumika kama Airbnb huko South B, Nairobi. Yeye na mshukiwa mkuu walionekana wakiingia kwenye Airbnb hiyo usiku wa Januari 3 mwaka huu. Uchunguzi wa mwili wake umebaini kuwa alikabwa na alikuwa na jeraha kubwa la kukatwa kwenye paja lake. Uchunguzi huo umeonyesha kuwa alipoteza damu nyingi, kitu kilichosababisha kifo chake. Mlinzi kwenye apartment hiyo ambayo Wahu na mwenzi wake walikuwa wamechukua alimuona mwanaume akiondoka akiwa na nguo zenye damu siku iliyofuata. Tofauti na alivyoingia kwenye chumba hicho, alipokuwa anaondoka alikuwa mwenyewe na alionekana kutokuwa sawa akiwa amejeruhiwa kwenye mguu. Mlinzi alimuita mmiliki wa nyumba hiyo aliyekuja na kukutwa imefungwa. Walitumia funguo za ziada na kukuta mwili wa Wahu ukiwa mtupu sebuleni. Chumba hicho kilionyesha kulikuwa na purukushani. Polisi walipofika walikuta kisu, vipimo viwili vya HIV na kondom moja iliyotumika. Mkuu wa kituo cha polisi cha Makadara amesema polisi walimkuta msichana huyo akiwa amevuja damu hadi kufa. Mshukiwa aliukata mshipa unaounganika kwenye moyo, ndio maana alikufa haraka, hatukuweza kumwokoa, amesema mkuu huyo. Muda huo mshukiwa alikuwa ametoroka kwenye eneo hilo. Hata hivyo, walikamatwa kwenye hospitali moja ya jiji ambako alikuwa ameenda kutibiwa. Aliwaambia polisi kuwa Wahu alimshambulia, jambo lililosababisha wapigane hadi kifo kikatokea. Mshukiwa huyo alikuwa na majeraha kwenye miguu na kwenye mikono. Video za CCTV zimemuonesha Wahu na mwanaume huyo wakiingia kwenye apartment. Bado haijulikani sababu ya mauaji hayo.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.